Ndio maana kitabu cha Yohana 10,
That's why the book of John 10,
Yohana 10:10 inasema,
John 10:10 says,
Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe
mwizi anapokuja anakuja kuiba
when a thief come to steal.
na kuchinja na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Ndio kazi ya shetani.
That is the work of the devil.
Shetani sio muumbaji, ni mwizi, ni mchinjaji, ni muharibifu.
Devil is not a creator. He's a thief. He's a killer. He's a destroyer.
Mungu anapoumba mtu vizuri, shetani anakuja kumharibu.
When God creates somebody well, devil come and destroy that person.
Mungu anapokupa mahindi vizuri, kusudi lake ni chakula, shetani analeta wazo la pombe.
When God gives you good maize, his intention is food. And devil give a thought of alcohol.
Sema amen.
Say amen.
Mungu anapotengeneza kitu kizuri,
When God creates something good, devil cannot create.
shetani hawezi kutengeneza. Anachokifanya ni kutaka kuharibu kilichotengenezwa.
What he does is to destroy what is already created.
Ndio kazi yake.
That is his work.
Lakini Yesu anasema mimi nalikuja.
But Jesus is saying, I have come
Soma.
Mimi nalikuja
Mimi Yesu nilikuja ili wawe na uzima.
ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Wote sema kisha wawe nao tele.
and have it in abundance.
Sema tena,
And have it in abundance.
uwe na mafanikio na uwe nayo tele.
Have prosperity and have it in abundance.
Uwe na ushindi na uwe nao tele.
Have victory and in abundance.
Uwe na watoto na uwe nao tele.
Have children and have it in abundance.
Uwe na furaha na uwe nayo tele.
Have joy and have it in abundance.
Uwe na ushindi kwenye biashara na uwe nao tele.
Have a victory over your business and have it in abundance.
Hebu fikiria
Just think.
kuwekeza kote kwa Petro
All the investment of Peter
kwenye bahari au kwenye ziwa, amewekeza akili zake kwenda kuvua samaki usiku.
in the ocean or in the lake, he invested his mind to go and fish at night.
Unajua mvuvi anapoenda kuvua haendi tu ghafla, lazima anunue nyavu, lazima awekeze kwenye mafuta, lazima awekeze kwenye usafiri unaitwa mashua,
You know, when a fisher go and fish, he doesn't know go just suddenly. He has to buy net. He has to invest in gas. He has to invest in the boat.
lazima awekeze mamilioni ya pesa.
He has to invest millions of money.
Sasa hivi ukienda hapo bahari ya Hindi,
When you go to Indian Ocean, no more yacht, no more yacht,
mitumbwi tu hii ya uvuvi, hizi mashua kubwa,
big boats.
mtu akiwekeza, nilikuwa najaribu kuuliza, mtu akiwekeza kwa uvuvi wa kisasa
When somebody invests, I was trying to ask, when somebody invests, the fishermen,
ambao wanaufanya sasa hivi si chini ya milioni 50.
those who are doing the fishing now, is not under 50 million.
Sasa mtumbwi milioni 50. Kuna mtumbwi ambao ni mkubwa sana.
Of their boat, there is a boat which is very huge,
Kuna yale mavitu ya kuvaa,
and some things to wear.
unakuta watu kama 70 wanaenda pamoja.
You find 70 people go together.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ili waweze kupumua kule chini.
For them to be able to breathe.
Kuna nyavu
Their nets
usiku kucha.
the whole night.
Wewe fikiria nyavu alizokuwa nazo Petro
Just think, the nets that Peter had,
zilikuwa na uwezo wa kushika samaki kwa mara moja, mashua mbili zikajaa.
they were able to catch fish at once. Two boats being filled.
Hizo nyavu kwa
Those nets, normally, in a normal way,
kawaida zinakuwa kama mara mbili au mara moja ya uwanja wa mpira.
they become two or twice the ground, the football ground.
Nyavu kubwa sana.
A very huge net.
Sasa Biblia inasema usiku kucha Petro amefanya kazi,
Now the Bible says, the whole night, Peter worked. He invested.
amewekeza usingizi, hajalala na timu yake yote wanatafuta samaki usiku kucha.
He invested his sleep. He did not sleep. And the whole of his team, they were seeking for fish the whole night.
Biblia inasema hawakupata hata kidogo.
The Bible says they did not get even a single one.
Hawakupata hata kidogo.
They did not get even a single fish.
Kazi ya kutokupata hata kidogo sio kazi ya Mungu.
The work of not getting anything is not the work of God.
Huwezi ukafanya kazi mpaka asubuhi hujapata hata kidogo, alafu ukasema vema.
You cannot work up to morning and not get anything, and you say it is good.
Hapo hakuna vema.
There is no good there.